Mtoto wa mzee Majuto anajulikana kwa jina la moja tu la Ashraf. Atatuelezea kuhusiana na familia jinsi ambavyo imepokea msiba huu, lakini pia taratibu nyingine za kifamilia zaidi ambazo zinaendelea mpaka sasa. Brother Ashraf, kwanza nikupe pole sana.
Asante.
Labda unaweza ukatuambia kitu gani ambacho familia mpaka sasa hivi mmekijadili na mmefikia uamuzi gani?
Uamuzi ni kusafirisha tu kesho.
Kwa hiyo kwa usiku huu labda msiba utakuwa wapi?
Bado kwa sababu jambo la ghafla, tutakutana nyumbani tu.
Nyumbani kwa mzee Majuto ukimaanisha Vingunguti.
Msiba rasmi upo Tanga. Kwa hiyo hapa watu wote tutakutana Muhimbili hapa kesho. So safari itaanzia hapa. Kwa sababu msiba ni kitu cha ghafla, hauna taarifa. Kwa hiyo ndio tunaendelea kukusanyana hapa tuweze kujadili kufika mwafaka.
Labda kwa mara ya mwisho ambapo wewe ulifanikiwa kuonana na mzee wako, ulionana naye labda lini na hali yake ulionaje?
Nilionana jana jioni mpaka nimetoka Muhimbili saa 1:01 jana hapa. Nimetoka akiwa amelala. Sasa niliongea naye baadaye anatoka akiwa amelala. Nategemea kama leo tungeonana tena. Lakini ndio hivyo, hadi yake imefika, ametangulia.
Na jana kitu gani ambacho alikuwa akikizungumza au mara kwa mara alikuwa akisisitiza kitu gani mzee Majuto?
Kusisitiza kipi labda?
Kusisitiza tu kitu chochote, kama wewe ni kijana wake sawa, sio kijana wa kumzaa lakini ni mtoto wa kaka yake umeniambia. Labda alikuwa akisisitiza kitu gani, pengine maneno yake yale ya mwisho ambayo utayakumbuka zaidi?
Yeye alikuwa analalamika jinsi anavyoumwa, homa, anasikia baridi kali, maumivu tu. Na hususan alikuwa anajitahidi kuomba Mungu afya yake imarike. Lakini Mungu ametaka isiimarike. Amemchukua. Kwa hiyo ni ahadi ya Mungu. Sababu kila nafsi itaonja mauti. Kwa ametangulia. Tutamshukuru Mungu. Sababu huwezi ukalalamika, umeona, ile ni lazima kila mtu afe na amekufa. Ni sahihi kabisa amefariki.
Shukrani sana, lakini pia nikupe pole na niwaombe tu Mwenyezi Mungu huyu huyu ambaye ameweza kumchukua mzee wetu aendelee pia kuwapa nguvu, lakini pia moyo wa imani na kustahimili katika kipindi hiki kigumu.
Nashukuru.
Asante.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.